Naenda chumbani kwangu.
Grace hayupo kaka.
Shut up!
Najua inaniuma kisiri.
Vipi? Unalia nini? Wewe vipi, unalia nini? Mwanamume mzima analia. Wewe mbona unalia? Unalia nini bana? Wewe sasa mbona unalia? Unalia nini? Shida nini bwana? Unakaa unalia lia. Sasa unalia nini jamani? Nini kinakuchekesha?
Eti mbona umekataa kuingia ndani?
Nimeona haina haja mimi kuingia ndani kwa sababu mimi leo sikuwa na dhamira kabisa ya kuonana na wewe.
Haya, karibu.
Ila kilichonifanya mimi nije hapa ni taarifa ulizompa mdogo wangu usiku huu. Sasa kiukweli zimeninyima usingizi, nimeshindwa kuelewa kabisa zina ukweli gani. Hususan mimi na wewe tulishaweka wazi kila kitu tukapanga. Sasa hichi kinachokuja kutokea kwangu sasa hizi naona kama ni ndoto. Hebu jaribu kunifafanulia hivi nikuelewe, Zuhura.
Kwani kakupa taarifa ya msiba au?
Yaani bora mtu angekupa taarifa za msiba, mtu anakufa, watu wanalia siku mbili tatu wanasahau, kuliko taarifa ambazo umempa mdogo wangu. Yaani imewezekana vipi wakati mimi na yeye tayari tulishakaa tukapanga?
Ah, sikia nikwambie, alichokwambia mdogo wako ni cha kweli. Mimi sasa hivi nina ujauzito wako.
Sasa Zuhura, wewe hiyo mimba unabebaje bebaje wakati mimi na wewe tulishakaa kabisa tangu na kutongoza nikakwambia bwana, mimi sina uwezo kwa sasa hivi wa kupokea mtoto, acha nijitafute, mambo yakikaa sawa ndo tuanze kuja kuzaa, tumpokee huyo mtoto, tumwekee kwanza maandalizi. Na kila nilipokuwa nikishiriki tendo na wewe nilikuwa nakupa pesa ukanunue pitu uweze kutoa usafishe, na kila mwisho wa mwezi nilikuwa nakupa hela kwa ajili ya kujiweka katika uzazi wa mpango. Sasa imewezekana vipi wewe unakuja kubeba mimba yani kirahisi, yani kirahisi rahisi tu, kirahisi rahisi tu eh? Hivi wewe haya maisha wewe unayaonaje kwanza Zuhura? Yani ni ya kumpokea mtoto kweli sasa hivi? Mbona tunataka kumtesa kiumbe ambaye ana hatia?
Ati mwanaume mzima analia. Mimi nakuzingua tu bwana. Kumbe unanipenda. Sema sometimes mashauzi.
Kumbe mshenzi eh.
Mimi sitaki kuwa mshenzi tena. Sasa maisha ya watu bwana baby.
Nini? Yaani mimi unanitia?
Tayari. Na hapa ipo. Kwa baby nisiwe nakutania. Afu sikiliza. Mimi nakutania kutoka na kwamba tulia basi naona.
Ah.
Unamaanisha?
Unataka nifanye nini?
Sasa unaangalia simu za kunipiga basi. Hiyo kununulia vizazi ndio.
Sasa vizazi gani?
Sio hivyo bwana. Mimi ni mpenzi wako.
Sasa muda mwingine bwana naye unakera, sio upoje, sio unaniletea nini?
Basi samahani. Si unajua nipo kwa ajili yako.
Unajua Ami, hemu acha basi masiara basi vaa masiara. Unajua acha masiara. Mimi mpenzi wako. Kwa hiyo kama nisipokutania mimi unadhani atakutania nani? Kaka zako atakutania? Wale wakutania wale wakisema kutania wanakupiga kweli sana kwa sababu mdogo wao. Mimi ndo mwenye yake kukutania baby bwana. Tulia basi. Tulia, sikia, sikia. Tulia, njoo deka. Deka kwangu basi, jiachie. Unajua nini? Nilikuwa nalia kweli lakini ilikuwa ni chozi la furaha. Nafurahi sana kuishi maisha hayo ujue, sio maisha yale ambayo tulikuwa tunaishi mimi. Sasa hivi napata haki yangu.
Ndio kumbukage kutoa hela ya chakula naye muda mwingine.
Ngoja kwanza hivi unakula. Unadhani kwa nini?
Sijui.
Kwa sababu nazingatia ninachopaswa kupata. Unajua mimi nakupenda sema wewe basi tunazinguaga mwenyewe sometimes.
Kweli?
Yeah, mimi nina mawazo mengi sana, nataka tufike mbali. Kaka zako wale pale niwatoe, yule mwingine yule namjengea gereji yake. Yeah, namjengea gereji yake. Yule mwingine namjengea, anaitwa nani yule jina lake? Mwadadu, shemeji Mwadadu. Naye namjengea mduka wake pale yule. Mwadadu, Mwadadu Pambakali.
Wacha wewe.
Hapo wewe unakuwa Wewe unakaa kwenye mjumba mkali.
Usiniambie. Yaani natamani uelewe unajua. Natamani uelewe.
Maisha yataacha tu siku moja.
Kwa hiyo yani ukifanya hivyo yani nitakupenda zaidi yani. Utapata kila kitu yani.
Uzidi kuniombea na wewe.
Sawa.
La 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 la.
Nisikilize. Nisikilize kwa makini. Iko hivi. Kwanza, cha kwanza. Nimechoka kuitwa mama marehemu. Si unanielewa? Kila mimba naopata natoa, kila mimba natoa, nimechoka. Hicho cha kwanza. Kwa hiyo hii mimba nimeibeba, sitoi. Sijui ni maswala ninakupa kila siku hela, sijui nini nini. Hizo hela zako baba ulizonipa nimekula. Tena nimekula vizuri na mimba sitoi.
Hili daladala la maongezi linaishia hapa. Mimi Mwadadu, kama nilivyokuambia hapo awali wakati na kutongoza kwamba siko tayari kupokea mtoto kwa sasa, basi nilimaanisha hiyo mimba ambayo unaniambia umeibeba, kama ipo kwenye tumbo langu mimi itakuwa ni ya kwangu, ila kama ipo kwenye tumbo lako wewe, hiyo mimba ni ya kwako na mimi siitambui. Na kuanzia sasa hivi mimi usinisumbue, siwezi kupokea mtoto ili hali mimi mwenyewe hata kitanda ndani sina. Inawezekana vipi yani?
Oh. Mbona unisikiaga? Sasa nisikilize kwa makini. Wewe si Mwadadu, ni Zuhura Masudi. Naongea hapa muda huu. Mimba ya kwako, mimba sitoi. Niweke kwenye kichwa chako. Mimba sifanyeje? Sitoi. Utalea.
Silei mimba.
Utalea mimba.
Zuhura, mimi labda niwe sio Mwadadu, mimba silei.
Jamani, mimba utalea. Mimba yangu utalea. Hutalea mimba za wengine la sio yako.
Mimi nakwambiaje, mimi naondoka na mimba hii silei, na usinisumbue tena. Kwanza umenisumbua, saizi usiku nilikuwa nimetulia zangu.
Wewe mbwa, usinitie manili mkono wa macho wewe. Vipi ni?
Silei. Na nishaongea na nishamenya silei.
Yaani jitie uchizi, jitie ndazimu sasa nao mimba utalea. Yaani ule mkaa, ule majivu, sijui uishi wapi, chooni wapi, utaishi na mimi na mimba utalea mbwa wewe. Mimba silei. Ulichokuwa unakifanya ulikuwa unajua unapata nini yani? Eh? Utalea mimba baba, utalea. Kama umezoea kuwachezea wasichana ni hao hao. So mimi Zuhura. Nijue vizuri wewe. Na sitoi.
Wapi tena?
Yaani shoga yangu unawahi wewe?
Kwa nini tena?
Hii, yaani hapa nilipo hapa nilikuwa nataka niende nyumbani, nikitoka nyumbani nije kwenu.
Kuna nini tena shoga yangu?
Shoga yangu. Mambo ya dunia yanaisha.
Wapi?
Naomba umenikaa hapa shoga yangu.
Shoga yangu mwenyewe ndio hivyo, yani hapa hivi nimetoka nyumbani, nataka nipitie kwenu, nije kukuaga udugu wangu.
Unaenda wapi tena?
Kwa shangazi yangu.
Kwa shangazi. Wewe naye umezidi, kwa shangazi yako unaenda kufanya nini?
Kwa shangazi yangu. Ah, nenda kumsalimia tu shoga yangu, si unajua tena.
Kuna nini?
Ah, sitai sana ila nitai kurudi siku mbili tatu hivi.
Usiumbe basi shoga yangu. Vipi lakini shemeji?
Shemeji yako ya jambo, si wewe.
Mimi shemeji yangu kama shemeji yako kama unavyomjua. Hivyo kajaa tele.
Haya basi shoga yangu, siku nyingine.
Haya poa, tutaonana.
Haya poa ndugu wangu, acha mimi niende maana nina haraka.
Haya, bye.
Haya poa, bye. Mida.
Ai! Ai, Salim! Salim! Hebu kwani sikia madharau ama shida nini? Iko toka majanga, watoto wadogo mapanyauli mimi wanakaa kunikapa mimi watoto wadogo. Lakini wewe ni umi sana. Mmenikuta sina hela, sina simu yenyewe nimeweka bondi count. Hapo ndo alivyoisha baba. Amemvia kofia na viatu vya buku mbili, sio mbaya. Sasa hivi Salimu kaenda wapi maskini? Yaani mdogo wangu sasa hivi kama akili zake zinanoki, sio ya shida gani? Mke wake naye hayupo. Wewe mke wa Salimu wewe! Hawa anachukulia poa zile ambavyo napendeza hivyo kama vile. Sasa mimi sitoki hapa. Nataka nijue mbivu na mbichi. Mdogo wangu ana shida gani? Amepatwa na nini? Yote lazima nijue, kwa sababu mimi ni ndugu yake, hawezi akanificha. Siamini kama nificha. Sasa nyumba machi sio taifa. Mimi sitoki hapa, kule panyarodi bora kidogo hapo, angekuwa na kisa ingenitoa, lakini afadhali kuchukua vinamtosha. Oh, mimi nalala hapa hapa. Salimu, kama unasikia mandala mke wako mmelala, alafu amfungue mlango sasa, mpitie dirishani, mimi nalala mlangoni hapa na mazungumzo na wewe, tanguta mlangoni, mistoki sifanyaje, sitoki, atajua mwenyewe. Nalala haya, sawa hapa sogea sogea.
Acha masiala yako bwana.
Rachel, naomba uniazime masikio yako. Kuanzia leo, muda huu, saa hii, mimi na wewe kwenye mahusiano ya kimapenzi basi.
Mbona sikuelewi?
Utachelewa kunielewa, lakini kwa leo lazima utanielewa.
Aisam, unatambua ni jinsi gani ninavyokupenda. Kama kuna kosa naomba tukae chini tulizungumze.
Mpumbavu mkubwa wewe. Ukae chini na nani? Ni mara ngapi mimi na wewe tumekaa chini Tumekaa kitandani, sijui tumelala kitandani, na nimekuelekeza kila kitu kuhusu kwamba mimi nina mke na unahitajiwa kumheshimu sana mke wangu. Umefanya nini?
Baby, hilo ndo tatizo la kuniacha.
Hapana, ni solution. Recho, wewe ni mpumbavu, hujui kula na kipofu. Mke wangu mimi ndo msiri wangu. Amenivumilia kwa mengi sana. Yaani mimi kuwa na wewe ni sawa na mdomo kuacha pilau kufuata kula embe mbichi kwa kubadilisha ladha ya chakula tu.
Aisamu. Najua ushanichoka, unanitafutia sababu. Mimi nimepoteza la ugani mke wako. Unatambua mimi simjui mke wako, hata kwako sipajui.
Kilichokufanya unyanyue simu yako na kumpigia simu mke wangu ukamjibu maneno ya nyodo na kumtukana ni kitu gani?
Nisamehe. Usiniache, nitamkumbuka mimi.
Si nikabembeleza, nikabembeleza sana, ila kasema la kuwa na mimi hawezi tena. Na yangu akili kashaivurugua, mikutwa na mawazo, limpa moyo mwili kuja kujua anataka na yangu roho. Ni kama meli kazama, mwenzangu samaki anaelea, ile mbele kutizama, kumbe anawake anampendelea.
Au unadhani uko Mafinga hapo? Wewe sinaongea na wewe.
Wewe vipi? Achana na mimi bwana.
Na kutafuta ndani kumbe umekaa nje huko.
Kaa kwanza.
So nadhani nitaenda wapi sasa hivi zaidi ya kazini. Kwenda kumwangalia dereva wangu, nimemwachia pikipiki na mimi niunge mpaka usiku nirudi nyumbani.
Yaani kabla hujaenda barabarani inabidi kwanza tuende hospitali.
Hospitali?
Ndio.
Mimi siumwi, mimi mzima.
Unajua mume wangu, nyumba yangu inanisumbua sana. Sana. Na nimeenda nimerudishwa, nimeambiwa niende na mume wangu.
Mtoto wetu kashaanza kuleta tabu tumboni.
Ndio.
Sasa unajua madaktari kuna muda mwingine huwa wanakosea. Sisi kina baba tuna mambo mengi. Kama hapa nilipo sasa hivi. Nawaza huyo mtoto sijui vitenge, beseni, makorokoro yote ya kujifungulia. Mkataba wenyewe ule wa pikipiki sijamaliza. Sasa huo muda wa kutoka hapa kwenda huko, huoni kama hapo napoteza? Na mwenyewe unaelewa ndani muleo. Tumeamka vipi, tumelala vipi? Uende wewe akakupime tu hapo chapo nini, waelekeze mume wangu hayupo. Basi
Yaani mume wangu nimeenda nimeambiwa nirudi na mume wangu. Tena nitoke sasa hivi niende hospitali nirudi sina mume. Naenda kuambia nini? Nimeenda sijamkuta wakati upo nyumbani. Yaani inatakiwa tuende. Yaani hata hutochukua muda mrefu unajua tunaenda pale tunapima, tumeweza kupima, Wewe unaondoka unaenda kazini.
Sasa mimi hata kama nikienda mimi naenda kupima nini? Mtoto umebeba wewe. Alafu ujue madokta muda mwingine atakiwa hata wao wanaangalia mbali basi. Mimi niende pale nikapoteze muda wangu. Sasa ndio unapima tu pale chapu, unarudi. Eh? Au sikiliza. Wewe umeenda mara kwanza umekataa kukupima. Ah, hilo hapo limeisha. Hilo limeisha. Mimi nakupa mchongo. Mimi nitakupa 5,000. Sawa? Ukifika pale mpe dokta. Mwambie hivi, mume wangu mimi anasafiri na malori. Na mpaka muda huu ninavyoongea na wewe yupo Zambia, gari limeharibika. Arudi leo, arudi kesho. Na mimi hali ishaanza kunisumbua.
Kwa hiyo umefikia mpaka stage ya kunipiga. Ami, ina maana unahisi labda mimi nakuogopa sana. Nafanya yote kwa sababu ya mapenzi tu. Ameweza kukupiga mimi nao. Ila naumia tu, nakupenda. Wakati nakuoa ulionyesha kuwa ni mtulivu sana. Ulionekana kuwa mwenye mapenzi ya kweli na uso mkarimu. Imekuwaje wanibadilishia gia angani? Nini haswa Ami ambacho mimi nimekukosea wewe? Kukupenda ni kosa? Kwa nini unanifanya nijute? Angalia. Unanipiga kibao. Kaka zako nikiwaambia wananipiga vibao. Kwa hiyo unadhani haki yangu ya ndoa atanipa nani kama usiponipa wewe? Eh? Ina maana unanipa nafasi mimi na ruksa kukuchiti wewe. Ingalikuwa moyo huu mimi sina, ningekuwa tayari nimeshafanya dhamani. Kwani kuna wanawake wangapi wazuri ambao nawaona?
Kwa hiyo ulikuwa unataka, alafu ngoja nikwambie kitu. Ukae ukikijua na ukiweke katika akili yako. Kikae kabisa katika akili yako. Tena ukilala ukiamka unakikumbuka. Sikia wewe. Samaki ni mtamu, lakini shida ni namna kumvua. Sasa sikiliza. Nenda huko kawauliza wavuvi kwamba samaki anavuliwaje.
Sawa. Kama kwako ni vizuri unavyofanya, kazana, naendelea tu. Najua ipo siku yataisha hayo yote.
Nadhani umenielewa.
Mapenzi yamenikataa, nabembeleza sichoki, na bado ananikana. Nimekuwa tahira tahira, naongea na kimvuli changu, yamezidi madhira madhira, napambana na hali yangu, nazeeka sasa kabla ya siku zangu. Penzi liko nusu jaba linavuja upande wangu, nateseka dada, iponye hali yangu, pambana kujaza kibaba nijikune.
Kwani mume wangu una shida gani? Au una matatizo gani? Yaani kitendo cha kwenda mimi leo tukapima tukamaliza kupima ukarudi nyumbani ukaendelea na mambo yako, unaanza tena kunifundisha uongo, sijui nikaongope hichi nikaongope hichi. Haupo nyumbani? Eh? Si upo nyumbani? Aya, unaogopa nini? Ya kwenye kupima unaogopa nini? Kwa nini? Au una shida gani? Una tatizo gani ambalo wewe linakusababisha usiende kupima?
Mimi bwana, kiukweli sina tatizo lolote, isipokuwa tu kwamba najaribu kuangalia huo muda ambao nahitaji nikautumie huko hospitali, na mimi huu muda nahitaji nikautumie kwenye mambo yangu. Vitu viwili tofauti, nielewe hapo, sio kaanza kumaanisha vibaya. Mimi naogopa nini?
Kama unaogopa tu nikapime.
Mke wangu, tatizo ni huu muda, yani tatizo ni huu muda. Ndio maana naona hata ni balance, nikupe shilingi 5,000 uende wewe ili mimi nikapambane. Mimi leo nimejipanga asubuhi naenda zangu kazini.
Kwa hiyo kupima mpaka ujipange ubebe mabomu au ubebe nini, yani ujipangeje? Sijakuelewa hapo. Yaani kitendo cha kwenda kufanya mara moja tu unapima, tena ni siku moja, sio kila siku utakuwa unaenda unapima kila siku, hapana, ni siku moja tu. Unaanza kuleta sababu, mara sababu hii, mara sababu hii. Kwa nini mume wangu lakini? Una shida gani? Sitaki kwenda kumpa nini. Nataka mimi na wewe tuondoke hapa tuende hospitali. Nimalize.
Unajua vitu vingine wewe unavifikiria kiwepesi, lakini ungekuwa unajua namna gani vilivyokuwa vigumu.
Hamna cha ugumu wala cha nini.
Basi sawa. Tutaenda kesho. Mimi leo acha niende barabarani kwanza. Naenda basi.
Umekuja sababu nyingine. Uende wapi? Tunatakiwa tuondoke mimi na wewe, mguu wangu mguu wako, mpaka hospitali tukapime. Tukimaliza kupima unaendelea na mambo yako. Unatafuta sasa sababu zingine. Kwani umekuwa hivyo mume wangu? Tuondoke. Mguu wako mguu wangu hadi hospitali.
Unaonekana upo serious sana leo. Sasa tufanye kitu kimoja, kwa sababu wewe bado hujajiandaa, mimi ndo nimejiandaa, natoka naenda road. Cha kufanya, ingia ndani, jiandae, nenda kukutana na Deiwaka, anipe vichenji vyangu. Huyu mdudu ana nini?
Hapo mkuja kusalimia.
Sawa. Mbona hadi kanipoteza confidence. Ingia ndani, badilisha nguo, mimi naenda kukutana na Deiwaka wangu. Sawa. Nishachukua vichenji. Nikija hapo ushajiandaa, tuende hospitali.
Sasa nisikilize. Ondoka hapa nyumbani, uende kwa Deiwaka wako, ukachelewa. Na kufuata hadi kijiweni. Yaani unashangaa tu mimi kijiweni nimeshafika.
Ah, Mimi ngoja nitoke nikachukue pikipiki yangu.
Ah, wewe.
Alafu nikishachukua pikipiki nikija hapa nakuta tayari ushajiandaa na kubeba mpango tunaondoka.
Sasa uende au uende ukachelewa na kufuata kijiweni.
Vipi mwanangu Maluna?
Kama kawaida.
Ah, kupigia simu zangu ndugu yangu ushiki.
Ah, mwanangu unajua mazingira road kaka. Sielewi yani mazingira road. Sawa.
Sawa. Sasa mimi nimekuja mwanangu hapo nizingatie kipengele cha jana kile, unikabidhi na pikipiki nimpeleke shemeji yako hospitali.
Ah, kweli mwanangu. Sema jana nimefeli mazingira road pagumu, sinajua. Sema leo jioni nikiingia namaliza kesho asubuhi mapema.
Sema unajua mwanangu waga unazingua sana, unakuwaga unakomaa mwanangu ni deiwaka, lakini kugaga deiwaka asubuhi nikija nakutaga mafiansi, yani vipengele tofauti.
Naelewa mwanangu, unajua mwenyewe mazingira road kaka. Hapa someki.
Basi poa, fanya kitu kimoja. Wewe unganisha leo mchana ikimbiza au vipi?
Yeah.
Tutakutana kesho asubuhi. Hakikisha 20,000 yangu unanipa kama ilivyo.
Baridi na kumaliza wote hakika kaka.
Mimi naenda kumchekecha yule mwanamke, natembea naye tu kwa miguu.
Kesho baridi na kumaliza asubuhi kesho. Yaani leo jioni nikiingia na force asubuhi namaliza. Baridi.
Basi poa, kazi njema mwanangu.
Baridi kaka.
Usifeli na hapo.
Au hakika.
Halo. Safi. Ah, bado hajarudi yule boya. Alafu sasa hivi sio mida yake ujue. Message nimeziona, si ndio hapo niko na kutumia hapo nikujibu, naona simu yako umenipigia. Eh. Yaani shida ni kwamba sometimes anakupo nyumbani, yani vurugu vurugu, hata simuelewi. Jitu lenyewe silipendi, yani linaniboaga tu, yani bora hata nije getoni kwako, ila wiki hapa nitakuja. Hamna, Hamna, mbona nitakuja tu, wewe vumilia vumilia tu kidogo. Mimi nitakuwa nimekuja hapo, mambo yataendelea. Si unajua tena mimi na wewe. Hamna, yani kwangu ni mwanaume, yani kwa nje ni mwanaume, lakini kwangu yani namuona kama mwanaume ambaye si chochote na si lolote. Kwanza mimi nakupenda wewe, yeye hata simpendi, yani hapati chochote, hata kama tunajifunika shuka moja. Hamna, nakwambia kweli. Ehe. Kesho asubuhi tuonane. Aya, sawa, mimi akitoka tu nakutafuta. Nakupenda pia. Wewe nawe. Mimi nakupenda bwana. Basi, nakupenda sana jamani, kipenzi changu. Na kwako pia. Haya. Karibu. Vipi kazini?
Tena ni kweli kuwa mimi kwa nje ni mwanaume, kwa ndani si lolote wala si chochote kwako. Ni kweli kuwa mimi ni mshamba tu kwako. Nani ambaye anakubadilisha wewe? Nani ambaye amekutoa huko ulipo kuleta huko ulipo sasa? Sina, angalia maisha uliokuwa unaishi mwanzo, angalia na maisha ambayo unaishi sasa. Ni maisha sio mazuri sana, lakini ni maisha ambayo unaishi kwa amani. Na kusikia kwa macho yangu na kwa masikio yangu eti unipendi. Mimi kwako si lolote wala si chochote. Mapenzi yanaumiza sana. Mimi sidhani kama maumivu ninayopata mimi ningetamani mwingine ayapate.
Sidhani kama mateso ambayo nayapitia mimi moyoni hayapati na mwingine. Sidhani kama ningependa iwe hivyo. Unadhani nini haswa ambacho unakosa kwangu wewe? Unavaa unapendeza, unakula unashiba, vyakula vipo ndani, chochote unachokitaka unakipata ndani, Fina. Hata kama tungekuwa tunaishi kwenye pango, kikubwa amani, kikubwa amani tu. Hivyo unadhani mimi nilikosea kukupenda wewe? Nilikosea sana kuwa na wewe, si ndio? Na kusikia mwenyewe how painful in my ears. Nadhani inaniumaje katika masikio yangu kusikia maneno kama haya? How painful you think I got? Kifua. Kaba ndo maana halisi ya mwanaume.
Na saizi mbona sikuelewi? Na kuona katika nyumba unaingia, unatoka, unaingia, unatoka. Wewe ni nani katika nyumba hii? Sina kuuliza.
Kwani shida yako nini? Hmm? Shida yako ni nini?
Unagonga milango kama hivi. Wakati mwingine nakukuta ukiosha vyombo, ukipika, unafua. Hivi wewe ni nani katika nyumba hii hapa?
Kama ulivyosema awali kwamba unaniona napika, nafua. Unavyofikiria kwenye kichwa chako, basi elewa hivyo hivyo ulivyofikiria na ukawaza, basi ndio hivyo hivyo.
Kivipi yani?
Kwamba Salim ni mwanaume wangu, yaani ndio maana yangu namaanisha. Hujakosea.
Hivi unathubutu vipi kukaa na mwanaume ambaye unamfulia, unamwoshea vyombo, unampikia, unazini naye? Jeuri hii unaipata wapi? Hivi unafikiri mwanaume kama wewe atakuja atakuoa? Huyo anataka adili na mwili wako tu. Wewe ni mwanaume wa mapenzi ya mwili wako, sio wa wewe. Jeuri gani ambayo unaipata ya kuishi na mwanaume kama huyo?
Wewe ongea unavyoweza, lakini mimi sitaweza kumwacha Salim.
Nisikilize nikwambie. Salim ni mdogo wangu mimi. Salim mdogo wangu mimi, anaishi ndani ya nyumba yangu mimi. Ninavyomfahamu Salim, hana mapenzi ya dhati na wewe.
Hivi unajua unaongea sana. Yaani unaongea sana mpaka yaani unanikela serious, yaani unaongea sana kweli.
Angekuwa na mapenzi ya dhati na wewe, Basi mapema sana angesha kuoa. Salim anataka adili na mwili wako wewe, si kukuoa. Sasa basi, ninachokwambia kuanzia leo, mimi ni mwenye nyumba hii unayoiona, ambao umekuja ukagonga, mimi ndo mhusika, kama ulikuwa hujui. Kuanzia leo sitaki ukanyage nyumba hii. Full stop.
Nitaacha kuja hapa kwako kama Salim anajua, lakini kama nipo na Salim siwezi.
Mariam, nini shida? Mbona kama upo sawa? Chukua kiti basi hichi hapo ukae kwanza. Hebu kaa chini kwanza. Mariam. Nini shida Mariam? Nimekaa hapa zaidi ya nusu saa. Ulikuwa wapi?
Nahitaji nikuulize. Hivi ni kweli unanipenda mimi?
Hilo swali umekuwa ukiniuliza mimi kila siku. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuprove namna gani na kuonesha na mapenzi yangu ya dhati kwako. Lakini sijui kwa nini unashindwa kuniamini. Sijui kwa nini mimi siamini.
Je, kwani unaishi na kakako? Maana mazingira ambayo nimekuta pale kwenu. Hapana. Kuna kitu sio bora. Halafu kwa nini usiniambie kwamba wewe unaishi na kakako?
Mariam, ni dhamira yangu ya dhati kabisa kufanya hichi. Na nimefanya kwa makusudio makubwa, sababu kaka yangu namfahamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Laiti hata kama ningemwambia, sidhani kama angekuwa radhi kuona mahusiano yangu mimi yanaendelea. Ni mtu ambaye muda mwingi amepandikiza chuki baina yangu. Hivyo basi, niliona ni sahihi kufanya hivi ili kuweka ukuta mahusiano yangu baina yangu mimi na wewe.
Kwa hiyo wewe na kakako mnachukiana?
Hayo ni ya familia, lakini ndani ya kutengeneza nimejikuta nimeharibu. Kutokufahamu yeye pia ni kosa. Kwa kwenye hili naomba samahani ya dhati.
Ndio anaamua kukufuatilia. Ninakupikia wewe, ninakufulia wewe, chochote kile kinachokuhusu mimi ndo nafanya kwako. Yote anajua. Hamuongei, mmegombana, mmefanyana nini? Mnajua nyie ni mambo yenu ya familia hayanihusu. Lakini kaka yako anakufuatilia A to Z. Unachokifanya na mimi kaka yako anajua. Na hajaniona leo tu. Kwa hiyo sisi huu ni mchezo ambao sisi tunaufanya na tunaufanya kwenye kiza. Sasa leo umeonyesha mwanga. Sasa sikiliza nikwambie. Kaka anakuja na maneno machafu. Na kaniambia hivi, hahitaji kuona kwa watoto zangu zikipita pale kwenu. Kama una mpango wa kunioa mimi, basi nioe. Toa posa. Toa barua kwetu. Unioe. Yaani kaka yako ameongea maneno mengi sana kwamba wewe umeshazoea kuchezea watoto wa watu na sio kwangu tu.
Na ndio maana nikakuuliza wewe unanipenda? Na hata kakaangu wale alipokuwa ananitolea yale maneno nilimdharau, lakini baadaye nikajiuliza, nikajikuta najiuliza, huyu baba haongei tu hivi, huyu sio mtoto, huyu mtu mzima ameona mbali. Ila nikajikuta tu namjibu vibaya kwa sababu tayari nishakuwa nina hasira. Wewe ni mtu mbaya kwenye maisha yangu. Wewe ni mtu mbaya. Na leo ungekuwa unanipenda usingemficha kakaako basi. Na kwa nini usiniambie mimi nina kaka?
Mariam, kwenye hili mimi nina kosa kubwa sana. Nathubutu kuomba samahani yangu ya dhati kwa hichi ambacho kimekutokea. Mimi kukuficha ili usiweze kufahamika pale nyumbani, nilikuwa najua kama najenga mahusiano baina yangu mimi na wewe na kuyawekea uzio, kwa sababu kaka yangu mimi muda wote mimi na yeye ni watu wa kugombana, na tumekuwa tukigombana sana katika masuala ambayo yanahusu dini.
Umenikera sana. Sana. Sasa sikiza nikwambie, naomba uondoke.
Mariam,
Msamaha nitakusamehe pale ambapo utatoa barua. Sasa hivi naomba ufungue geti.
Haya maisha mwanangu, sometime yanakuwa jau, unajua. Ah, mafeshi kibao.
mbona dokta anachelewa muda wote aje kutoa majibu bwana, wakati mimi najua kabisa harakati zangu mimi naondoka.
Wasubiria. Hakuna kuondoka mpaka daktari.
Basi naenda chooni.
Wapi? Kaa.
Sinaenda chooni narudi mara moja kwanza. Mimi niseme dokta, ni vizuri ungetugea majibu mmoja mmoja. Angetugea tu mmoja mmoja.
Yaani hapa mna majibu mmoja mmoja, hapa majibu atupe wote. Daktari huyu ni mume wangu. Majibu tupe wote. Yuko yeye, niko mimi.
Kwani si kila mtu anasikiliza ya kwake, si kila mtu anasikiliza ya kwake, mke wangu, si kila mtu anasikiliza majibu yake.
Hey!
Wewe umeniomba nikusindikize uje kupima. Dokta anataka kukugaia kila mtu majibu yake. Sasa kwa nini unang'ang'ania tupe wote sehemu moja?
Unaona shida gani?
Sawa.
Dokta, tupe majibu. Wote hapa. Hamna kutoka nje wala mmoja mmoja.
Mr. Salum.
Naam.
Sawa, niliomba kwa mara ya kwanza kwamba majibu kila mmoja nimpatie mmoja mmoja, then nitawapa wote, ila mwenza wako aliomba majibu niwape kwa pamoja. Nashukuru kwa uaminifu wenu, kwa majibu yenu yametoka. Dada Zura, majibu yenu yametoka. Majibu ya Mr. Salum yanaonyesha yuko negative, ila ya Madam Zura yako positive. Ina maana negative ni mtu ambaye hajapata maambukizi ya virusi vya ukimwi na positive ni mtu ambaye amepata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ila usijali, kuwa na amani. Watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi wanaweza wakatumia dawa, wakala lishe nzuri na wakawa na afya nzuri, ukaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo kuwa na amani, usijali, utakuwa vizuri, utakuwa chini ya uangalizi wa madaktari. Ni hali ya kawaida. Mr. Salum usiogope, Dada Zura pia usiogope, atakuwa sawa.
Niseme nashukuru dokta kwa majibu yako mazuri. Kwa hiyo kumbe mimi niko salama.
Ndiyo, uko salama, ila pia naomba umpe ushirikiano mwenza wako muweze kutunza kiumbe kilichopo tumboni, kinaweza kuzaliwa na kikakosa maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Dokta, ngoja kwanza.
Why? Kwa nini niwe mimi?
Oya mshamba.
Oe.
Vipi?
Fresh.
Tulia sasa, hatua moja kule, hatua moja huku vipi? Mbona sasa unanisogelea sogea?
Ai.
Tulia kwanza vipi sasa? Vipi? Tulia.
Sasa ugomvi wa nini?
Umepigwa, umepigwa.
Ugomvi wa nini?
Umepigwa hapa.
Mambo ya kupigana pia.
Baridi, mimi sitaki mambo mengi.
Kwanza hata sisi natafuta hela.
Tulia, tulia. Jimalize.
Nijimalize. Alafu mwezi bangi na
Jimalize vipi? Jimalize, mbona unaongea sana?
sasa Mapanya Road au si ndio Panya Road?
Oya, unajimaliza au niingie mfukoni mimi?
Nishawajua hiyo road.
Baridi, jimalize.
Tembeagi na hela kwenye barabara.
Usiongee sana, jimalize vipi?
Macha ba. Look some this.
Baridi, jimalize.
No money. Kwenye ba.
Baridi, funga viatu.
Vya.
Funga viatu vipi?
Sema hivi tunagawana. Viko vile moja mimi kimoja.
Utaniachaje kiatu kimoja?
Shika hii. Oya. Sasa ugomvi wa nini?
Oya, nishakwambiaje?
Ugomvi wa nini?
Futika, futika hadi dakika.
Sasa nijifutaje, wewe unaweza ukajifuta.
Oya, oya, oya. Oya, mbona unataka mambo mengi au unanyanyuka unyanyuki?
Ah, wewe unaweza ukajifuta.
Unanyanyuka au nikunyanyue?
Hiyo panya road ni akili hamna hivi.
Baridi, futika, mbona? Futika.
Hapana. Hapana. Pole sana mke wangu. Hupaswi kulia mke wangu. Najua sasa hivi upo katika kipindi kigumu sana, kipindi ambacho wewe haukukitarajia kabisa, kwani kila ninapojaribu kuvaa viatu vyako havinitoshi. Nakuomba uipokee hii hali. Hivi unadhani singekukuta wewe ulitaka nani ukute?
Hii ni sehemu ya maisha tu. Pengine singekukuta wewe, ingeweza kunikuta hata mimi. Kikubwa ni cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, madaktari wameshaweka wazi. Tafadhali, mimi niko tayari kuishi na wewe. Sidhani kama ukidondosha machozi itakuwa ndio solution ya hili. Labda nikwambie kitu ambacho hukijui, mke wangu. Nilipokutamkia na kupenda, nilimaanisha Zuhura. Na nilipokuja kwenu kutoa mahari kukuoa, nilithibitisha. Hivyo basi, mimi nipo tayari kuishi na wewe katika hali yako hii. Usijione mnyonge. Nimekuoa ukiwa mrembo sana. Ina maana kama ungepata ulemavu nikukimbie mke wangu. Nini maana ya kupendana? Usilichukulie jambo hili ni kubwa sana. Tafadhali Zuhura, mke wangu. Hapo ulipo tayari una kiumbe. Ukilichukulia tofauti hili jambo, naenda kupoteza watu wawili kwa wakati mmoja.
Naumia. Inaniuma sana. Nawaza, nafikiria ni kitu gani ambacho mimi nimekosea Mungu.
Hapana.
Au ni wapi mimi ambapo nimemkosea Mungu mpaka akaamua kunipa yote haya?
Hapana mke wangu, hapana. Usifike huko, no.
Nishafanya kosa gani mimi? Kwa nini nimelipa yote haya? Kosa langu ni nini? Najua inaniuma kiasi.
Najua kama unaumia mke wangu, lakini haupaswi kulia.
Hapana. Naumia.
Tuingie ndani.
Halo.
Oa sasa vipi? Mbona nimefika ofisini hapa umefunga mdogo wangu uko wapi?
Ah, da. Nakuja kaka, midai hapa tu nilikuwa nimekuja nyumbani mara moja mwanangu. Si unajua dharura tena, nipo geto hapa.
Sikia sasa, mimi sasa sio kama alikuwa na shida, sio kama alikuwa na shida za kiofisi.
Niambie.
Sawa mdogo wangu. Kwenye baa nani mwanangu ya baa Kibozoni mwanangu leo yani leo Bela anakuja mwanangu, kuna mademu kama wote mwanangu yani.
Anaingia michongo fulani Bela hapo.
Bela mwanangu anaingia Kibozoni mwanangu, unaendaje kulala au mwanangu sasa uje wewe mdogo wangu tuingie hapo.
Oh mwanangu shafutika hiyo baridi, ngoja penye chapo tu mwanangu, sasa hivi na prepare nakuja hapo kaka.
Chapo basi mdogo wangu hapo unaunga dosi kwa 2500 mimi 2500 nachukua kipikipiki mpaka pale.
Ah, fresh haina noma kaka, naingia hapo midai hapa. Hapa nyesha nishavaa.
Nakusubiria basi ofisini kwako hapo.
Poa, haina noma ndugu yangu. Nakuja hapo kaka.
Unaenda?
Sasa ndo nini? Nigefungua basi mimi nitoke lakini. Sasa unafanya nini sasa?
Sasa utakaje labda?
Ndo nini unafunga mlango mimi hujasikia nimepiga simu nataka nitoke?
Utajua wewe. Yaani hapa utoki.
Au sio?
Ndo maana yake.
Ami maisha gani unataka tuishi lakini mbona unanifanyia hivyo? Acha baki jinga nigefungua mimi nitoke.
Wewe nini?
Ami nigefungua basi mimi nitoke.
Sina.
Mbona unakwamba kitoto?
Ndo sina ufunguo. Funguo hapa na kutoka utoki.
Funguo utoi kwa hiyo.
Eh, ndo maana yake.
Lakini mbona unapenda kunyanyasa? Mbona unataka tuishi maisha nitakuvuruga? Ami unanijua nitakuvuruga. Mimi zako dakika mbili tu. Oa. Tusichukuliane hivyo ujue ami. Alo yani wewe mwanamke wewe. Ah. Ami nifungulie mlango nitoke. Ujue mimi nina hasira mbaya ujue. Ami unanijua lakini nitakuvuruga.
Nivuruge.
Ah?
Mm.
Fresh basi fungulie mlango nitoke. Sasa maisha gani haya lakini tunaishi yani hatueleweki ile. Kwa nini lakini ami unataka tuishi hivyo mama? Ninge funguo. Ami ninge funguo basi mimi nitoke basi.
Hauendi popote. Turudi zetu pale tulipokuwa tumekaa mara ya kwanza. Sijakugasa wakati unakunywa juisi yako eh. Kwa hiyo twende pale kanywa juisi yako, mimi nitaendelea kuchat. Sio unaelewa? Tunabaki wote humo ndani hata kama tukikaa mabubu. Sawa tu lakini tunakaa wote. Uende wapi? Alafu unaongea na rafiki yako afu kabisa mbele yangu eti kuna mademu kibao.
Au sio?
Yaani ni kuacha utoke nje. Uondoke kabisa.
Au sio?
Eh.
Baridi.
Eh, ndio fanya turudi.
Kama kupenda maradhi mimi hoi, bila we sina hadhi sitoboi, kwako nishaweka na nukta, iwe jua ama kivuli, kukuacha wewe hapo kuondoka, naitolea wapi jeuri, moyo kuumizwa ushachoka, kwako natulia tuli, mi mgonjwa taabani, we dokta, moyo upo pahali pazuri.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Vipi ndugu yangu, kuna kheri huko ulipotoka?
Kwema.
Umesha swali?
Sijaswali.
Sasa kwa nini hujaswali ndugu yangu? Hivi muogope Allah subhanahu wa ta'ala? Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini hujaswali ndugu yangu Salim?
Nisikilize bro. Mimi kichwa changu unajua kimeshachoka na vikao. Afu kila siku mundani, kila siku mimi na wewe ni watu wa kuzozana. Kwani kuswali ni lazima?
Maisha uliojichagulia wewe kuishi, usije ukajua kila mtu ana uwezo wa kuishi hayo maisha. Mimi binafsi siwezi, niache.
Kuna maisha ya dunia, lakini kuna maisha mengine baada ya dunia kuisha. Kitu gani ambacho umejiandaa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Unachotakiwa kutambua brother, kwenye maisha yetu sisi tumegubikwa na vitu kibao. Alafu mimi bado ni kijana, sijamaliza huo ujana. Sasa nawezaje kufanya ibada za Mwenyezi Mungu wakati hata ujana wenyewe bado sijamaliza?
Hivi Salim, naweza nikakuuliza swali? Unafahamu kwamba siku yako ya kufa ni lini?
Wewe siku yako ya kufa unaijua wewe?
Mimi sijui, na ndio maana najitetea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili nisiende hali ya kuwa nimeenda na mwisho mbaya. Kinachotakiwa husnul khatima, mwanadamu uwe na mwisho mzuri. Leo wewe hujui siku yako ya kufa, mimi sijui, alafu unasema mpaka umalize ujana wako. Hivi unadhani wewe utaufikia uzee wako? Ukiondoka lia kwa hivyo ni kijana.
Nilichogundua mimi ni kwa sababu naishi katika nyumba yako, ndio maana unaanza kuniletea hizi tabu kila siku. Hatuishi maneno humu ndani kila siku, si swali, si fanya hivi, si toa sadaka, sijui kuna kiama, sijui kuna sijui bwana, sijui ukifa, sijui uta wewe ushaikufa ukarudi wewe ukaona.
Sio kuyaona, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa uhalisia kupitia Qur'an, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa uhalisia kupitia hadithi zake, na hii ndio miongozo yetu inatusimulia kila tunapopekua Qur'an, kila tunapekua hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nisikilize bro, tuna maisha magumu mno. Mimi na wewe tunatakiwa tukae chini tuanze kuyafikiria maisha, na sio kila siku tunaanza kuambiana vitu ambavyo hivi hapa.
Subhanallah. Subhanallah. Fahamu ya kwamba kama ni harakati ambazo ulizokuwa nazo, walikuwa na harakati waliotangulia kabla yetu sisi, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposhuka katika mji wa Makka, alipopewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa nabii, aliwakuta watu walikuwa na harakati nyingi sana za kidunia, lakini aliwalingania akamwambia, hapana, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumba majini wala wanadamu isipokuwa lengo wapate kuniabudia. Wote wakampokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliomkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilifikia wakati mpaka akawagonga mihuri, lakini wapo ambao walimkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakasilimu, wakaingia kwenye Uislamu, wakaachana na harakati zote za kidunia kama wewe unazosema.
Sasa hivi kila siku unapoanza kunielekeza hivi, sijui fanya hivi, fanya hivi. Kama ningekuwa ni mtu wa kutia wewe si ningefanya. Kwa sasa hivi nitakuwa hata kama nikifanya nafanya kwa ajili yako wewe. Hebu niache basi kwanza. Kama shida ni kuishi katika hii nyumba yako bro, mimi nitaondoka. Nitaenda kutafuta sehemu yoyote ile niishi, nikuache ukawe na mke wako.
Haya maisha mwanangu, sometimes yanakuwa jau, unajua. Ah, mazeshi kibao. Sijui hata tunafanyaje, one time bora bora hata tu smoke mimi na mwanangu Mubadeka, unajua. So poa.
Ah, bwana shemeji.
Boxer Kawasaki, tangu zile siku niliziona nikazitaka.
Vipi bwana shemeji? Yaani utulii nyumbani, yani kutwa kucha wewe ni mtu wa
Likuwa nani, likuwa nani? Jaga master, Jaga master, unataka ndeme ndeme ndeme
Nakusalimia bwana shemeji.
Unamsalimia nani?
ndeme.
Unamsalimia nani wewe?
Sasa bwana shemeji, kwani mimi naye tuna ugomvi?
Unaongea na mimi kuhusu nini?
Mimi naye tuna ugomvi bwana shemeji. Wewe sasa kwa nini tusisalimiane ndugu yangu?
Sikia. Wewe unajua dadangu alipo.
Sasa mimi najua dada yako alipo kivipi, wakati mimi mwenyewe nahangaika kutwa kucha namtafuta dada yako.
Acha kuchukulia poa. Acha kuchukulia poa.
Sikiza vizuri bwa shemeji. Wewe sasa hivi utakuwa umeanza kuvuta bangi. Yaani bangi zinaanza kukuchanganya, si ndio? Mimi najua dada yako alipo kivipi sasa.
Bangi. Bangi. Kwa nini nachokiongea hapa ni bangi? Nachokiongea ni bangi.
Yaani kama unavuta bangi zikiwa zimeshakauka, wenzako tulikuwa tunachuma mbichi tunazikaanga hapo ndo tunavuta.
Ah, eh, ah.
Eh.
Sasa sikiliza.
Wewe kwa shemeji, kwa shemeji. Wewe usinichukulie kinyonge kabisa. Usinichukulie kinyonge kabisa ujue.
Kausha. Shemeji kausha.
Oya wewe, oya wewe. Usinichukulie kinyonge kabisa.
Tulia, shemeji tulia.
Yaani kati ya mimi na wewe nani anampenda dada yako? Kati ya mimi nani anampenda dada yako?
Unachukulia poa? Unachukulia poa? Poa eh. Yule damu yangu.
Oya wewe. Oya, kama umeanza kuvuta bangi zimekauka sasa tuko tunavuta mbichi.
Sikia nikuelekeze wewe. Utasikia? Kausha. Kausha. Wewe yule dada yangu unajua. Dada yangu ule unajua. Oa eh, oa eh.
Sijakwambia kama yule ni mama yako.
Nitakuangusha. Nitakuangusha. Acha kuchukulia poa. Acha kuchukulia poa. Au unachukulia poa? Oa yule dada yangu ujue. Yule dada yangu. Afu unajua alipo. Sema unachukulia nini? Unachukulia poa. Sasa sikiliza nikuelekeze vipindi vyako. Oa kuanzia sasa hivi una masaa 24 namtaka dada yangu.
Hayo ni maneno ya chura kwenye maji. Yaani hauwezi ukanitisha kwa chochote wewe. Wewe unakunya pale, sisi tunazoa mavi yako, nitishe leo.
Ha?
Fyoko, unakunya pale, sisi tunazoa mavi yako na dadako. Eti bwana shemeji anamtaka dadako. Mimi na nani anampenda dadako?
Ninachohitaji dada yangu. Sija kucheka na wewe hapa.
Au
Sawa? Ninachohitaji dada yangu. Asa masaa niliyokuelekeza yapite, afu utanijua mimi nani.
hayo ni maneno tu. Hayo ni maneno tu. Hauwezi ukanisumbua kwa kitu chochote.
Sasa chukulia poa masaa 24 yaisha afu dada yangu hajakuja utanijua mimi nani.
Wewe usinitikise kama hivyo mshamba wewe. Wewe una bahati leo wewe. Umenikuta kidogo kichwa changu kimekaa sawa. Ningekuvuruga. Hey. Yaani mimi nikae kutwa kucha na muhangaikia dada yako na zurura mtaani kama chizi namtafuta. Alafu leo unakuja tu unaniambia fyoko fyoko fyoko. Kama ulikuwa unavuta bangi zikiwa zimekauka, nilikuwa na chuma mbichi na kaanga ndo navuta. Maina mdogo wangu,
Abeka.
hauna sababu ya kuogopa. Mimi ni kaka yako. Na katika haya maisha hakuna kiongozi ambaye anawatakia mabaya wale watu ambao wanawaongoza. Tangu wazazi wetu wamefariki, maisha yako wewe na dada yako yapo chini ya mikono yangu. Nimejitahidi sana kuwalea katika tabia zilizo njema, ila sijui kwa nini wadogo zangu mnanisaliti. Kwa nini mnanisaliti?
Kaka, samahani. Labda dada tu alipitiwa. Sio tabia yake lakini.
Maina, nawapenda sana wadogo zangu, na hizi mali ambazo wazazi wetu sisi wameacha, siko tayari kuzitumia peke yangu. Nitajiandaa ili niweze kuwasomesha kama ambavyo wazazi wameniachia maagizo. Ila mpaka muda huu naongea na wewe, Mariam tayari ameshanisaliti. Ule muda alokuja pale alisema kwamba alikuwa kwa kina Grace. Hakuwa kwa kina Grace, alikuwa kwa mwanaume. Na mimi kama mwanaume nimepata maumivu makubwa sana. Hivyo basi, kuanzia sasa Maina, umeshapata shemeji. Ndiyo, Mariam nimemuozesha kihalali.
Nini kaka? Umemwozesha?
Wewe vipi tena? Kwa nini umekuja hapa wakati mpaka muda huu tayari wewe ni mke wa mtu? Na nimekuozesha leo hii sekunde chache zilizopita. Umefuata nini?
Ni kweli kaka. Lakini
Shabani Magaso. Nikiwa na akili zangu timamu, nimemwacha Mariamu Mwadadu kwa talaka mbili. Pumbavu! Huu ni ujinga! Unakubalije kirahisi hivyo kurudi nyumbani? Ah, kwa hiyo okay. Ndo mmekaa na mpumbavu mwenzako, ndo mmeyapanga, si ndio?
Ila yeye mwenyewe mimi sikujua kama hiyo ni talaka. Yeye kanichezea mchezo.
Amaina. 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 Humo ndani mmepika chakula gani mpaka saa hizi?
Kaka, hatujapika chochote mpaka sasa hivi. Dada ametoka ameenda kununua mboga, hajarudi mpaka sasa hivi.
Kwa nini kuanzia asubuhi mpaka sasa saa 10 hamjapika? Ina maana sasa humu ndani mnataka mimi ndo nipike?
Hapana kaka, dada ametoka tokea asubuhi, ameenda kununua mboga, hajarudi mpaka sasa hivi.
Humu ndani sasa hivi tumekuwa tunafungishana suna bila kupenda, si ndio?
Kaka, dada ndo amesema ameenda kuchukua mboga, anarudi muda si mrefu.
Ndani mchele upo, unga upo, maharage yapo, mkaa upo. Na asubuhi tu nimewapa hela ya mboga nikaambia jamani pikeni mapema leo. Nataka nitoke mimi nikacheki gemu. Mpaka saa hizi hamjapika. Mnanifungisha suna bila kupenda. Kwa maana mnataka mimi kaka yenu ndo niingie jikoni, si ndio?
Hapana kaka. Dada si ndo huyo hapa. Kaka umerudi?
Hiyo mboga iliyoagizwa na mwenzako kuanzia asubuhi mpaka saa hizi iko wapi?
Nimepoteza hela.
Umepoteza hela, si ndio?
Yaani kaka, mimi nimeenda wakati naenda sokoni hela ikaanguka. Maana nilikuwa nimeshika huku karatasi huku hela. Sasa mimi sijajua kumbe nimeangusha hela, nikajua ile pale karatasi. Sasa ndo kutafuta tafuta kutafuta tafuta, nilikuwa nasaidiana na Grace muda huo. Ndo Grace akaniambia basi twende nini nyumbani kwetu mara moja. Ukakaekae afu mida mida unarudi kwenu. Mimi nikaenda, sasa nashangaa ndo nikapitiliza hadi sasa hivi.
Mariam. Kwa namna ambavyo unaniangalia mimi hapa na ukijitazama wewe, una uongo mpya kunidanganya?
Hamna kaka, ukweli ndo huo.
Wewe usitaki kucheza na akili yangu ujue. Yaani mimi nimeanza kukuelewa kabla hujanielewa. Nimeanza kuliona jua kabla ya kwako wewe. Humu ndani wazee wanakufa, nyinyi wote mmeacha ni vibudu kabisa kwenye mikono yangu mimi ujue. Nahangaika kwa ajili yenu ujue. Mpaka sasa mimi sijaoa, mjiulizi kwa nini? Na wahangaikia nyinyi hapo wadogo zangu, angalau basi hata mmalize masomo.
Kaka, kwani itakuwa pale kwa kina Grace?
Shut up. Siongee na yeye, naongea na huyu.
Sikiliza sasa. Wewe uwezo kanidanganya kitu chochote. Lazima utaniambia leo wapi ulipokuwa. Ulikuwa kwa kina Grace, ulikuwa kwa kina nani? Tunaenda huko huko. Naenda chumbani kwangu.
Grace hayupo kaka.
Shut up. Naenda chumbani kwangu, chini ya kitanda kuna mtoto kamlete.
Sasa kaka, mtoto ndo nini?
Wewe leo lazima uniambie wapi ulipokuwa. Usinifanye mimi mtoto mdogo. Yaani mimi nimeanza uuni kabla nyinyi hamjazaliwa.
Kaka, mimi sijaona mtoto. Nimekuta panga tu.
Ile ile panga kabebe lete.
Sawa.
Wewe leo, wewe. Si nicheke, si nilie, si ninune.
Kaka. Kaka. Naomba unisamehe.
Yaani wewe umeshajichanganya leo. Ulikuwa kina Grace. Unaona hizi ndevu zimekuja kwa bahati mbaya, si ndio? Sasa ngoja nikuoneshe ukubwa wangu leo. Changamka wewe, letee mtoto huyo. Yaani wewe lazima utaniambia leo ulikuwa wapi?
Sasa kaka, nishakwambia mimi nilikuwa kwa kina Grace, nataka nikwambie nilikuwa wapi.
Ulikuwa kwa kina Grace? Ulikuwa kwa kina Grace kuanzia asubuhi mpaka saa hizi ndio unanirudia hapo unaniambia ulikuwa kwa kina Grace. Unaona mimi sina akili? Wewe lazima utaniambia leo ulikuwa wapi? Mimi sio chizi. Ulikuwa wapi?
Kwa kina Grace kaka.
Nitakushusha mabega. Mariam, nitakushusha mabega.
Amna kaka, wewe unapofikia mbali. Kaka, yani hapo tusameheane tu, mimi kutwa nzima nimeshinda kwa kina Grace.
Ulikuwa wapi mpumbavu? Anyanyuka. Tuondoke huko huko. Tunapita kwa kina Grace. Wakisema haukuwa kwa kina Grace, utaenda kuniambia leo ulikuwa wapi?
Kaka, itakuwa kweli alienda kwa kina Grace leo.
We.
Ola mdogo wangu tetee.
Ingia ndani. Marage yapo au hamna?
Yapo.
Mkaa upo hamna?
Upo.
Mchele upo au hamna?
Upo.
Aya, bandika marage, pika wali. We twende huko ulikokuwa.
Sasa kaka, sasa nampeleka wapi?
Nyanyuka! We changamka. Ah, we tuondoke.
Katika hili pia lazima kuna sababu. Mimi na wewe ni kitu kimoja kama ulivyotangulia kusema. Tena kitu kimoja, udugu wetu sisi ni mkubwa zaidi kuliko ule udugu wa nasaba. Na alafu mimi kitu kingine ambacho kimeongezeka mimi na wewe, mimi ni mwalimu wako, mimi ni shekhe wako, mimi ni imamu wako, mimi ni ustadhi wako, na udugu juu. Na ndio maana kwa kujua hilo, kila katika hatua ya maisha yako lazima unifuate mimi kwa kunitaka ushauri kwamba tufanyaje hapa, mimi nimetokea na moja mbili tatu, nifanyaje ili niweze kufight. Basi tunakaa chini tunapeana maelekezo, aidha kupitia aya za Mwenyezi Mungu ama hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ndivyo maisha yetu ambayo tunaoishi sasa. Katika hili ndio maana nikakwambia kila kitu kina sababu, na katika yote ambayo unaletea, tukikaa chini tunagundua sababu ni nini. Sasa katika hili, hebu niambie, mbona huwezi kunieleza sababu ni nini? Nyuma ulikuwa unifichi, kila kitu unaniambia sababu yake, tunaangalia ufumbuzi ni nini. Sasa na hili naomba uniambie sababu ni nini, ili tujue kwamba namna gani tutapata ufumbuzi.
Kwa hiyo hapo ustazi unataka kuniambia kwamba kwenye upande wa dua pale, kusoma dua yule mtoto sauti ikapotea, ina maana imeshindikana, kwa sababu mimi nakutegemea kwenye hilo ndugu yangu. Kwa hiyo ulivyosoma zile dua, ina maana ndio umemaliza, ni kwamba yani hakuna kitu chochote kingine ambacho tunaweza tukafanya, kwa sababu mimi sioni kama kutakuwa kuna sababu yoyote hivi. Mimi naweza kuhusika katika kumuua kiumbe ama kuondoa nafsi yake, au labda sababu ipi labda ambayo wewe unaitaka, labda yani sijakuelewa.
Sawa sawa, sikiza nikwambie, kuna mambo mawili, kuna mambo mawili. La kwanza, Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye kukubali dua au mwenye kukataa, yeye ndo anaamua. Lakini pia juu ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kukubali dua au ni mwenye kukataa, lakini pia fahamu ya kwamba kuna mengineo tunayafanya ni sababu sisi wenyewe sisi tunasababisha. Tukiondokana na hiyo sababu, basi hata dua pia inakuwa ni rahisi Mwenyezi Mungu kukubali. Kwa mfano, nikuchukulie mfano, umetoka umepita barabarani, unaliona gari lile pale linakuja, wewe unataka kuvuka barabara, utasema hapana, Mwenyezi Mungu yupo.
Kwa lile dua ambalo nilolipiga lile, Mwenyezi Mungu atanikinga hapa, acha tu nipite. Haiwezekani. Lazima uchukue tahadhari. Umeona? Sababu ya wewe pale ili usigongwe ni kutulia pale ulipo. Unaona? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana mawili, anayekukubali dua au kukataa dua. Lakini pia wakati mwingine sisi ndio sababu ya hayo matatizo. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia juu ya kuwa nimefanya madua pale, lakini natafuta, kuna mengine yanahitaji dua. Dua yake ni sisi wenyewe. Hebu niambie ule kweli, usinifiche. Na nikukate kauli kwamba usije ukaona kwamba mimi nimeshindwa katika kulipatia ufumbuzi kupitia dua. Hapana. Nataka nitafute hiyo sababu. Nikishaipata hiyo sababu, basi mbona ni rahisi. Hebu niambie ndugu yangu.
Ustazi, mimi naweza nikakwambia kwa kigezo kimoja tu, endapo utaweza kunifichia siri hii.
Sawa. Hicho ndicho ambacho nilikuwa nakihitaji.
Kiukweli hapo nyuma mimi na mke wangu tulikuwa tukiishi katika maisha magumu sana. Mke wangu mimi alikuwa akinidhalilisha sana. Alidiriki kutembea na rafiki yangu kabisa wa karibu ambaye nilikuwa nikishirikiana naye katika kila jambo. Na kama hiyo ilikuwa itoshi, alimbebea mpaka mimba. Na matokeo yake kujifungua yule mtoto ambaye unamuona. Na mimi baada ya kulibaini hilo, sikuwa tayari kuishi na kiumbe hicho katika nyumba yangu. Hivyo nilifanya kila njia kukitoa katika nyumba yangu. Ndipo nilipoamua kuchukua kitambaa na kumweka puani yule mtoto akiwa mama yake ametoka kwenda kuoga. Nikamuua ustazi. Lakini bila kwenda mbali sana,
Ndio.
kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, lile tatizo la sauti ya yule mtoto kwenye lile kaburi
Ndio.
lilizalisha tatizo lingine la kupotea mke wangu mpaka muda huu.
Kaka, nimemaliza kazi huko ndani. Kama kuosha vyombo nimemaliza kudeki, kama unavyoona nimefanya usafi. Kwa hiyo kaka, nilikuwa naomba niende dukani mara moja.
Safi sana mdogo wangu, kiukweli mimi nimependa. Kwa kumbe una uwezo wa kuamka mapema, ukafanya usafi, ukamaliza, ukaendelea na shughuli zingine. Ila wakati mwingine unakuwa ni uvivu, unalala mpaka saa 6.
Ah, kaka bwana, sio kweli. Nakuwa nimechoka, naona kazi zote za huko ndani zingine zifanye mimi. Kuna muda nakuwa nimechoka, nimepumzika, ndio maana nachelewa.
Okay, sawa. Dukani ndo kuchukua nini tena?
Naenda kuchukua maziwa pale dukani.
Okay. Basi sawa, kwa kuwa mimi kakako kama unavyonitambua, napenda sana maji ya baridi. Kwa nilikuwa naomba unapoenda dukani, ukirudi unirudie na maji ya baridi.
Sawa, ya baridi tu? Ah, usijali.
Sawa.
Haya, sawa.
Okay.
Kaka, basi mimi naenda.
Sawa.
Sawa.
Subiri kwanza. Nakumbuka kitu cha muhimu sana.
Kipi?
Hivi humu ndani leo sisi tunakula nini?
Leo nalo neno kaka. Mchele ndani umeisha. Juzi nakwambia unga pia umeisha. Sijui unakumbuka?
Okay.
Kwa mchele hamna ndani. Sasa sijui tunafanyaje hapo kaka.
Jasmini mdogo wangu.
Sasa unacheka nini jamani kaka?
Nimefanya makusudi kuto kununua hivyo vitu vilivyoisha. Yaani leo nilikuwa na surprise yako. Nataka tule chips vidali. Sio kidali, vidali.
Nini?
Chips vidali.
Vidali vya kudalikana, vidali vya kula na kuvijua mimi.
Kidali cha kula.
Safi hapo. Yaani ile kaka, katika siku zote ambazo umenipatia, leo umenipatia kweli kweli. Yaani Yaani hapo umeniwini kakaangu.
Basi sawa, mimi niseme nenda dukani, ila uwe makini barabarani, kwa sababu kuna pikipiki, kuna maneno. Tumebaki wawili kama macho. Na utakaporudi ufuate sasa chips na vidali.
Yaani nenda chapu kama mshale afu narudi chapu.